Katikati ya ghadhabu unakumbuka rehema, haufananishwi na kitu kingine. Mungu mwenye wivu unatunza maagano, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Katikati ya ghadhabu, unakumbuka rehema, unakumbuka rehema, haufananishwi Bwana, haufananishwi rehema na kitu kingine, haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Katikati ya ghadhabu, unakumbuka rehema, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi, haufananishwi.
Amen. Tuone mikono zetu juu. Haleluya. Baba, nakushukuru wewe ni Mungu, kando yako hakuna Mungu kama wewe. Tulihimidi na kulitukuza jina lako asubuhi ya leo. Tuhitaji kukula chakula cha mbinguni. Bwana, weza kufungua masikio yetu ya kiroho tusikize kutoka kwako. Na neno hili ndilo uzima, neno hili ndilo uhai, neno hili ndilo kibali juu ya maisha yetu. Tumikie utumishi wako, maana wewe ni Bwana. Kila nira za kuzimu, kila mapepo za anga, kila madhabahu ambayo Bwana yako kinyume, tunakataa katika jina la Yesu. Tunanena ushindi watu wako wanapoenda kubarikiwa. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tafuta kiti chako ukaweze kuketi. The power of the Holy Spirit. Bwana asifiwe. Siku ya leo tutaongelea kuhusu Roho Mtakatifu na nguvu zake na kazi zake. Bwana asifiwe. Tusome Genesis chapter 1 verse 1 to 2. Tutasoma vitabu kadhaa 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 kulingana na muda. Ikinipata na wacha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kila mtu ako mahali pale.
Genesis chapter 1, verse 1 and 2. The Bible says, "In the beginning, God created the heavens and the earth. The earth was without form and void, and darkness was on the face of the deep. And the Spirit of God was hovering over the face of the water."
Katika Mwanzo tunaonyeshwa katika uumbaji jinsi Roho wa Bwana alivyokuwa anafanya kazi wakati huo. Neno linasema ya kwamba na Roho wa Bwana alikuwa ametulia uso juu ya maji. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. English ni mzuri. And the Spirit of God was hovering. It was moving. Lakini Kiswahili inasema alikuwa ametulia. Hapo nimeshindwa kuelewa. Alikuwa ametulia juu ya uso wa maji. Kwa hivyo huyu Roho wa Bwana alikuwako tangu mianzo ya misingi, kabla ya misingi ya dunia kuumbwa. Yeye ni mtu wa tatu katika uungu. Yeye ni Baba, Mwana na nani? Na Roho Mtakatifu yeye mwenyewe. The Holy Spirit is the powerful part of who God is. And God is the one who created the power of the Holy Spirit with a purpose. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunajiunganisha kwa kumjua Mungu kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. It is the Holy Spirit that connects us to know who is God. Bwana asifiwe. It is the knowledge of the Holy Spirit because he understands the deeper things of God. Bwana asifiwe. Yeye ako na ufahamu wote. Yeye ako na hekima yote. Na yeye ndiye anayejua mambo yaliyofichika ya Mungu. Bwana asifiwe. Asifiwe. Na tunamhitaji katika maisha yetu ya kila siku, maana bila yeye sisi hatuwezi. Kwa nguvu zetu sisi wenyewe hatuwezi. Hatuwezi kufikia hatima ya kiungu yenye Mungu alikusudia katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika nguvu hizo tunajua ya kwamba na kutambua the Holy Spirit is all powerful. The Holy Spirit is all wise. And the Holy Spirit is all present everywhere. Mbingu, kuumba ardhi, kuumba bahari na misho ya dunia, yeye alifanya kazi hiyo. Yeye alifanya kazi katika uumbaji ya mwanadamu. Siku ya sita katika creation inatuambia Mungu alimuumba mwanadamu, na hiyo ilikuwa kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunapokea wokovu katika nguvu za Kristo, katika nguvu za Roho Mtakatifu. Bila hizi nguvu za Roho Mtakatifu hatuwezi kupokea wokovu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maana kupitia katika nguvu za Roho Mtakatifu Kristo aliweza kuzaliwa kwa mfano ya mwanadamu. Mara Kristo alipozaliwa alizitenda kazi ya Mungu, alifanya miujiza kupitia hizi nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Kristo aliweza kuvumilia msalaba, akateswa kupitia kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Hata walipomzika, kupitia nguvu za Roho Mtakatifu aliweza kufufuka, na ndipo sisi tukapata ushindi, na ndipo sisi tukapata kukombolewa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kukaa katika Kristo na kukaa katika kumjua Mungu na kulisoma neno lake, ndipo Roho wa Bwana atakutembelea. Roho wa Bwana hawezi kukutembelea, hawezi kukaa ndani mwako ikiwa wewe hauwezi kutunza neno la Bwana, Ikiwa wewe hautembei katika njia za Bwana, mahali patakatifu, maana yeye he is holy. Praise God. Yeye ni mtakatifu wa watakatifu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna kazi mingi zenye Roho wa Bwana hufanya. Nitataja chache tu maana ya muda. Ya kwanza ya Roho Mtakatifu hufanya, the Holy Spirit as a life giver. Tukiangalia katika Genesis 2:7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu yeye hupuliza uhai katika maisha yetu. Yeye hututia nguvu. Alipuliza uhai katika ule mwili wa Adamu, mwili ambao ulikuwa hauna uhai, uhai ukaingia ndani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Roho wa Mungu ni uhai. Bwana asifiwe. Wakati uhai unaondoka ndani mwako, Roho wa Mungu ameondoka. Bwana asifiwe. Hautapumua tena. Mwamerika mwanasayansi amejaribu kutengeneza mtu, lakini alishindwa kupuliza uhai. Wakati COVID ilikuja, madaktari walishindwa kupuliza uhai. Ile nguvu tunayopumua, madaktari walishindwa. Hiyo ni siri ya Mungu peke yake, na siri hiyo Roho Mtakatifu ndiye anayejua peke yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu anaweka uhai katika hali yote ya maisha yako, katika mwili wako Roho wa Bwana anapuliza uhai. Katika maisha yako Roho wa Bwana anaweka uhai. Katika kazi yako Roho wa Bwana anapuliza ndani uhai. Ukisimama katika huduma, hautaweza huduma huu Bwana asipopuliza ndani uhai. Wakati mwingi sisi hujihisi tuko kavu, hata ukijaribu kuomba unashindwa, ukajaribu kusoma Biblia unashindwa, ukijaribu kuimba unashindwa, unashindwa utafanya nini? Lakini unapoita nguvu za Roho Mtakatifu zitapuliza uhai katika huduma yako, zitapuliza uhai katika maisha yako. Nafsi yako itapata kuinuliwa, nafsi yako itapata kutiwa nguvu tena. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndiposa tunahitaji nafsi yetu ya ndani kutiwa nguvu ili tuweze kuzifanya kazi za Mungu, ili tuweze kuyafanya mapenzi ya Bwana. Bwana asifiwe. 2 Corinthians chapter 5:17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Roho Mtakatifu anatufanya tunakuwa kiumbe kipya. Wakati tunapopokea wokovu, hapo ndipo maisha yetu inaanza kubadilika. Hapo ndipo roho zetu zinaanza kubadilika. Tunaacha ule utu wa kale, ule utu ambao ni wa dhambi, dhambi ambayo inatutenganisha na mapenzi ya Bwana, dhambi ambayo inatutenganisha na utukufu wa Bwana. Tunatoka kule, tunaingia katika utu upya, maana Kristo anakuwa ametufanya viumbe vipya, na ya kale yamefanya nini? Yamepita. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ya pili, Roho wa Bwana ako kila mahali. The Holy Spirit is everywhere. Katika Psalms 139:7-10, vitu zingine tutasoma. Daudi anauliza, niende wapi nijiepushe na Roho wako? Niende wapi nikimbie uso wako? Maana Roho wa Bwana ako kila mahali. Huwa tunaimba macho ya Bwana ni makali sana. Macho haya huchunguza, yako kila mahali. The Holy Spirit is like a surveillance camera. Daktari kule Kenyatta kuna surveillance camera. Iko kila mahali. Inaangalia wale watu wanaingia, wale watu wanatoka. Kama kule Mama Lucy kuna watu ambao waliweka mtoto kule ambaye alikuwa amekufa na wakatoroka.
The surveillance camera was able to capture them, was able to capture their movements. Kwa hivyo the Holy Spirit as the surveillance camera, it is able to capture you wherever you go. It is able to capture you. Mahali pale umejificha, iko mahali pale inakuona. Wakati unapotea na kwenda katika dhambi, inakuona, inakutazama. Na Roho wa Bwana ako kila mahali. Bwana asifiwe. Unapokosa kutii, unapokosa kufanya mapenzi ya Bwana, Roho wa Bwana anakutazama tu, anakungojea wakati wako wa kutubu. Bwana asifiwe. Anakungojea. Kama Yona wakati alitumwa na Mungu kwenda Nineve kuhubiri, yeye alikataa, akachukua meli kwenda wapi? Tarshishi. Wakati walipokuwa katika merikebu, mawimbi ikapiga ile merikebu, ikawa inayumbayumba, ikawa inazama. Watu wakiwa wanaomba, Yona alienda akajificha chini kabisa ndani ya merikebu, lakini Roho wa Bwana ilimuona mahali pale, maana mawimbi hayo hayakuweza kusimama, maana Bwana alikuwa na kusudi ya kutuma Yona kwa mji wa Nineve ili mji ule ukapate kupona. Bwana asifiwe. Yeye hata alipotupwa katika bahari akamezwa na samaki, Roho wa Bwana alikuwa chini ya bahari, katika zile misho ya bahari, na Yona alikuwa mahali pale katika samaki, aliweza kutubu. Bwana asifiwe. Ni Roho ya Mungu ambayo ilimnenea ikamshawishi, tubu, maana umeenda kinyume, umekosa kutii wito wa Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Bwana anapokuita anakujua, anakujua vizuri, anajua kila hatua ya maisha yako, anajua jinsi unavyotembea, anajua hali yako yote, anajua dhiki zako zote, anajua huzuni yako yote, anajua furaha yako yote. Bwana asifiwe. Yeye na neno linatuambia yeye ndiyo mfariji. Bwana asifiwe. Katika ile huzuni yako, katika kule kulia kwako, katika kule mawimbi kukupiga na kuteseka na kuhisi nafsi imekufa na kuhisi nafsi imeyeyuka, yeye yu pamoja nawe, hata kuacha. He will never leave us alone. Yesu akawaambia wanafunzi wake, sitawaacha yatima, bali nitawatumia msaidizi, msaidizi ambayo ni Roho Mtakatifu. Na katika Roho Mtakatifu kuna nguvu, kuna nguvu ya kuishi, kuna nguvu ya kuinua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimebakia na masaa mangapi ama dakika ngapi? Guide us into all truth. Anatuongoza katika haki yote. Bwana asifiwe. Mtu anaweza nisomea John chapter 16 verse 13.
16 verse 13. However, when he, the Spirit of truth, has come, he will guide you into all truth, for he will not speak on his own authority, but whatever he hears, he will speak, and he will tell you things to come.
Amen. Hiyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kweli kwenye kweli yote, kwa maana hatanena shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hey, tunaangalia katika uumbaji kule nyuma, Roho wa Bwana alikuwa na neno. Mungu alikuwa anasema let there be light, let there be living things, let there be darkness. Roho wa Bwana alikuwa mahali pale, na Roho wa Bwana alikuwa anafanya jambo hilo kufanyika. Sasa sio Roho wa Bwana anafanya tu bila kuambiwa, anasikia, anasikiza kutoka kwa Mungu, anasikia Mwana anasema nini. Ndiposa Yesu anasema atatupasha, atatuambia ukweli, ukweli ambao utatuongoza. Bwana asifiwe. Bwana atusifiwe. Atanena mambo yake mwenyewe? Hapana, atatimiza yale mambo ambayo yananenwa na Mungu, lile kusudi la Mungu. God has idea.
The Son speaks it, and the Holy Spirit brings it to its accomplishment. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anatuambia, Yesu anatuambia kwamba atatuongoza mahali pote tunaenda. Roho wa Bwana atatuongoza. Hatatuacha katika spirit of confusion. Maana hatukuitwa katika spirit of confusion. Alitupatia a clear mind, a clear vision. A vision of God's purpose. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maana atatia ndani mwetu maneno. Wakati tunatamka maneno haya, maneno haya ni ya nguvu. Na katika ulimwengu wa roho kuna nguvu ya ajabu. Na nguvu hizo zinadhihirika katika ulimwengu wa roho. Na nguvu hizo tutaziona katika ulimwengu wa dunia na macho yetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiona muujiza wowote ukifanyika, jua kuna kazi ilitendeka katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. There is power behind every miracle. Na sio nguvu zote zinatoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Sio nguvu zote. Wakati Roho wa Bwana anatupatia wazo, anatupatia neno. Wakati huyu Roho wa Bwana ndiye aliyekuwa anamuongoza Abrahamu kutoka katika ile nchi ya Uru kwenda katika ile nchi ya Kanaani ambao Mungu alikuwa amemwahidi. Na Abrahamu alifanya makosa, akachukua Lutu kufuatana na yeye. Lakini kuna mahali walifika ikawa wanazozana kwa ajili ya chakula cha mifugo yao. Abrahamu akaambia Lutu ya kwamba hapa mahali hapatutoshi, angalia mji ni tambarare, chagua. Hapa Lutu akaangalia kule Sodoma na Gomora, akaona it's evergreen, it's good na inapendeza kwa macho. Yeye akachagua kule. Yeye akabaki katika milima mahali hakuna kitu. Lakini ile neno liliwekwa ndani mwake ya kuambia Lutu achague aondoke. That was the start and the beginning God to speak to Abraham. Because Lut was there as a veil. Ilikuwa imemfunika. Hangesikia sauti ya Bwana. Bwana asifiwe. So kuna wazo, kuna idea Mungu anaweza weka ndani mwako ya kwamba watu hawa unaotembea nao hawakufai. Hili jambo ambalo nataka kulifanya halitakuwa la manufaa, litakuangamiza. Hii njia ambayo umeichukua sio njia iliyo kweli. Ndiposa Yesu anasema Roho huyo Mtakatifu wakati atakuja atatuongoza katika kweli. Hatatuongoza katika njia ya uongo, atatuongoza katika njia zake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. The Holy Spirit help us. The Holy Spirit as a helper. John chapter 16 verse 7. Tunazungukia hapo kwa John. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana sorry. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kristo anasisitiza lazima aondoke, ndiposa msaidizi akuje. Aliyotupangia kazi aliyotupatia hatutaweza. Ndiposa anaambia wanafunzi wake inafaa aondoke, maana hangeondoka msaidizi hangekuja, na msaidizi huyo ndiye aliyekuwa Mungu amepanga atimize kazi za Bwana. Bwana asifiwe. Nne, anaambia wanafunzi wake usiondoke wapi? Yerusalemu, hadi mungoje msaidizi kujazwa ndiposa muondoke. Maana alijua hii dunia tunayoishi, hii dunia iko na falme, iko na nguvu za giza. Hii dunia iko na falme, na hizi falme hatutaweza kuzishinda. Hatutazishinda katika nguvu yetu.
Hatutazishinda katika damu na nyama. Bwana asifiwe. Hatutazishinda katika ujuzi wetu, bali tutashinda kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Kuna wakati unahisi hauna nguvu. Kuna wakati unahisi imani imeenda. Simama ukijua kama unamjua Kristo, Kristo atatuma nguvu za Roho Mtakatifu nawe utasimama. Bwana asifiwe. Maana atakutia nguvu, atauisha mwili wako, atauisha nafsi yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lastly, lakini sio mwisho, the Holy Spirit guides your prayers. Mwalimu wa last Sunday alituambia we should have a habit of praying. Na akatusomea Ephesians 6:12. I will just expand there a bit. Bwana asifiwe. Yeah, Romans chapter 8 verse 26.
Romans chapter 8, verse 26. Likewise,
Verse 8:26, yeah.
the Spirit also helps in our weaknesses. For we do not know what we should pray for as we ought, but the Spirit himself makes intercession for us with groanings which cannot be uttered. May God bless this word.
Amen. Udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho iliyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Bwana asifiwe. Nimeextend kidogo hadi 27. Maana wakati mwingine hatujui kuomba, ama wakati mwingine dhiki imetufuata, majaribu, yani ukitoka kwa jaribu hili kuna jaribu ingine next, ukitoka kwa hii kuna ingine. Uko katikati ya mawimbi, uko katika bahari ya mawimbi, hata ukipiga magoti haujui utaanzia wapi kuomba. Tuseme kama Ayubu. Ayubu anapojaribiwa, wakati ule mtu wa kwanza anakuja, mtumwa wa kwanza anakuja, anasema watoto wamefanya nini? Wameangukiwa. Bwana asifiwe. Somebody read from me Job. Yeah, read from there.
From verse Job chapter 1, I read from verse 13. Now there was a day when his sons and daughters were eating and drinking wine in their oldest brother's house. And a messenger came to Job and said, The oxen were plowing and the donkeys feeding beside them, when the Sabeans raided them and took them away. Indeed, they have killed the servants with the edge of the sword, and I alone have escaped to tell you. While he was still speaking, another also came and said, The fire of God fell from heaven and burned up the sheep and the servants and consumed them. And I alone have escaped to tell you. While he was still speaking, another also came and said, The Chaldeans formed three bands, raided the camels and took them away. Yes, and killed the servants with the edge of the sword, and I alone have escaped to tell you. While he was still speaking, another also came and said, Your sons and daughters were eating and drinking wine in their oldest brother's house. And suddenly a great wind came from across the wilderness and struck the four corners of the people, and they are dead. And I alone have escaped to tell you.
Fikisha 20.
And then Job arose, tore his robe, and shaved his head, and he fell to the ground and worshipped. May God bless his word.
Amen. Ilitukia siku moja hao wanawe na binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa, Mjumbe akamfikiria Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakiilisha karibu nao. Mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua wakaenda nao, naam, wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa angali ananena na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuangamiza. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa angali akinena, akatokea na mwingine na kusema, Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakawaangukia ngamia wakaenda nao, naam, wamewaua wale watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa angali akinena, akatokea na mwingine na kusema, wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani, ukaipiga hiyo nyumba ya pembe zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa. Na mimi tu, mimi peke yangu nimepona, mimi kukuletea habari. Bwana asifiwe. Ungekuwa Ayubu ungefanya nini? Dhiki baada ya dhiki. Bwana asifiwe. Ndipo Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu aliyekuweko tangu mwanzo alikuwa ndani ya Ayubu. Ndipo Ayubu akainuka, akararua joho lake, kisha akakinyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudu. Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, na mimi tena nitarudi uchi vile Bwana alitoa. Na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Huyo ni Ayubu mwenyewe alikuwa anasema mambo haya. Bwana ametwaa na jina la Bwana liinuliwe. Bwana asifiwe. Wakati unapopoteza kitu chako cha thamani, wewe hufanya nini? Ni matamshi yapi yanatoka katika midomo zako? How many of you curse like me? Hata labda nime misplace. But before niipate, nimelaani, nimelaani, nimelaani mpaka mwenye amechukua. Bwana asifiwe. Ukweli hayo ni mapenzi ya Bwana. Ni mwili, si ndio? Kwa hivyo kama Roho wa Bwana ako ndani mwako na majaribu yainuke kiwango kama ile ya Ayubu, Roho wa Bwana atanena ndani mwako, atakufundisha jinsi ya kutamka, kuomba, atakupatia the right words in your mouth to say, to speak. And through the words of God, the power of the Lord itadhihirika. Bwana asifiwe. It will be manifested in the things of God you are speaking. Bwana asifiwe. Hautapoteza tumaini lako, hautapoteza amani, hautapoteza, maana Kristo atakuwa anatawala ndani mwako na Roho Mtakatifu anatawala ndani mwako. Bwana asifiwe. Maana yeye anatuongoza, anatuelekeza jinsi ambavyo tutajieleza kwa Baba, maana Baba anajua mahitaji yetu na anangoja tufanye nini? Tutamke. Lakini wakati tunashindwa kutamka, Roho wa Bwana yeye hutamka kwa niaba yetu, maana yeye anajua ni nini tunahitaji. Uko na mahitaji mengi, lakini anajua hili hitaji ndio muhimu, sio jinsi yeye aonavyo, sio jinsi mimi nionavyo. Kristo anajua, Roho anajua, amechunguza hadi nafsi yako, amechunguza katika maisha yako, amejua hiki ndicho ambacho kinafaa kwako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio tunakuja Ephesians 6:12. Nikitilia pale mkazo. 6:12. Just 6:12, yeah.
For we do not wrestle against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the spiritual hosts of wickedness in the heavenly places. May God bless his word.
Amen. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna falme mbili vile ambavyo nilisema hapo mwanzo. Na tunahitaji nguvu. We have two types of realm. One is for the kingdom of God, and the other one is for the kingdom of Satan. And we need the power of the Holy Spirit in order to penetrate into the spiritual realm, to overcome the physical world. Bwana asifiwe. Tunahitaji nguvu za kiungu kupenya katika ulimwengu wa roho, kuzijua siri ambazo zinafanyika katika ulimwengu wa giza. Maana ulimwengu wa giza umeteka wanadamu nyara, umeteka hatima ya maisha yao, umeteka ndoa zao, umeteka hata watoto wetu. Tunawasomesha, lakini at the end of the day they become useless. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. It is because tuliwaachilia the power of the physical world took control and manipulated our children, manipulated our marriages, manipulated our ministry, hadi tukapoteza ile ahadi Mungu alituwekea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunahitaji nguvu za kiungu tunapoomba. Tunahitaji, maana tusipopokea hizo nguvu hatutaweza, tutashindwa. Maana adui wetu si mtu wa kawaida. He is no match to us. We cannot use our own abilities to defeat the enemy. He is beyond our understanding, but he is not beyond the understanding of God. Because the understanding of God, it is divine. The knowledge and the wisdom of God, it is divine. And there is no power, there is no advice, there is no wisdom ya kishetani ambayo itainuka na ikatawale juu ya hekima ya Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Omba Roho wa Mungu akupatie roho wa kupambanua, the discernment spirit, to know what is going on in the spiritual realm, to know what is going on in the physical world. Kama hapa kuna project imetangazwa, the project of 1 million. Kuna roho zimeinuka, roho za Kawangware, daktari nakwambia, zinasema Makao House of Grace, nyinyi ni nani msimame mnunue uwanja? Nyinyi ni nani mjenge kanisa la Mungu? Bwana asifiwe. Zimeinuka, na zitapigana vita na zitatumia wengine wetu kuinuka na kukataa na kupinga. Hatutaweza kutoa pesa hiyo. Hizo pesa ni nyingi, maana roho katika ulimwengu wa giza zimeinuka. Inahitaji mchungaji aombe hekima ya kiungu, roho akashuke akamwongoze jinsi ya kuomba na kuattack the physical world. Jehova, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Because in the spiritual world there are devils. Kuna malaika wa mashetani wameinuka na wamesimama, na wako na wale ambao wametumiwa kufanya kazi hiyo, na wanasema hatutajenga nyumba ya Bwana, hatutanunua kiwanja. Bwana asifiwe. Vile vile hivyo ndivyo maisha yako yameweza kushambuliwa. Ni watu wangapi ambao wanakufa bila kufikia hatima ya maisha yao? Maana shetani aliona nyota yako mapema, na shetani ni mwerevu. Katika zile nguvu za kiganga, yeye huenda anaitisha, nataka mnipatie nyota ya dada Violet. Ameinuka, anajifanya yeye ndio mwombezi sana. Nataka kuleta confusion, nataka kumshusha chini, nataka kufanya nguvu zake zikaweza kushuka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini tukiitisha nguvu za kiungu, tukiitisha nguvu za Roho Mtakatifu, tutamshinda shetani. Tutamshinda shetani.
Tutamshinda shetani. Bwana asifiwe. Ama nyinyi hamtamshinda shetani? Tutamshinda shetani kwa nguvu za maombi. Maana nguvu za maombi ziko na mamlaka. Nguvu za maombi zinainua. Nguvu za maombi zinaponya. Nguvu za maombi zinatuhifadhi, zinatutia nguvu katika utu ule wetu udhaifu, zinatusimamisha katika mwamba usiotikisika. Yesu akawauliza wanafunzi wake, mimi ni nani? Mimi ni nani? That is found in Matthew 16, 15 to 18. Hatutasoma. Mimi ni nani? Petro akamwambia, wewe ndiwe Masihi. Akamwambia, Simoni Bar-yona, sio kwa nguvu ya mwili na damu iliyokukufunulia hiyo, bali ni nguvu za Roho Mtakatifu ambazo zimefanya wewe kufunguka macho yako, wewe kufunguka masikio yako, wewe kufunguka moyo wako, ili ukatazame na kuona mbele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na akasema, kwako Petro, kwa mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na nguvu za kuzimu haitalishinda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kanisa la Mungu ni gani? Kanisa la Mungu ni mimi na wewe. Na alishatuachilia nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu ambazo zinatuwezesha, nguvu ambazo zinanena mema, nguvu ambazo zimetuongoza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata wakati Balaki alipomwambia Balaamu akalaani wana wa Israeli, wakati alipoanza kutamka, Mungu alibadilisha ulimi. Badala ya kulaani alianza kuwabariki. Kwa hivyo shetani ambaye ameinuka kulaani maisha yako, nguvu za Roho Mtakatifu ambazo ziko ndani mwako zitabadilisha. Badala ya adui kukulaani atakubariki. Maana adui anakuogopa, alishaona ukuu wako, alishaona nguvu zako, alishaona kufanikiwa kwako. Tutamshinda tu shetani kwa nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Tutamshinda kwa nguvu za nani? The rulers of this world. Musa hakujua. Pharaoh was among the rulers of the world. The authorities, unajua tunaisomanga kama mchezo. The principalities, the rulers, who are the rulers? Mimi wanafikiria tu wale waganga ni watu maskini hivi hivi. Hawa kina, I'm sorry, kina Uhuru, hatujui ni nguvu gani wanatumia ili kutuongoza. Na nguvu hizo zimetuteka nyara, zimetuingiza katika umaskini. Maana nguvu zile ambazo wanatumia ni nguvu za kidunia katika ulimwengu wa giza. Musa hangeweza kushindana na Farao akienda kimwili. Siku moja akakasirika, akitoka kule pale akienda kutembelewa ndugu zake wa Hebrania. Akaona Misri anampiga nani? Mwebrania. Akasikia uchungu. Akapiga ule Misri akamzika na kumfunikia. Ikiwa tutatumia nguvu zetu sisi wenyewe, Musa angeua Wamisri wangapi ndiposa apate nguvu ya kuondoa wana wa Israeli kutoka Misri kwenda ule mji ambao Mungu aliwaahidi, kwenda Kanaani? Angetumia nguvu za aina gani? Utatumia nguvu gani? Ndiposa tunaambiwa na neno la Bwana, nguvu hizi sio za mwili, vita hizi sio za mwili na damu. We cannot wrestle using flesh and blood. We need the divine strength. We need the divine spirit to intervene into our life. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mbarikiwe.
Amen. Bwana asifiwe sana. Ni kutumia nguvu za Roho Mtakatifu, maana vita vyetu si vya mwili bali ni vya Roho Mtakatifu.
Jina la Yesu lipewe sifa. Watu wamejikunja sana, baridi ama vipi? Wamejifunika, kuna makabuti kwa mwili. Amen. Jina la Yesu lipewe sifa. So ni kuita nguvu ni kutoka juu mbinguni, na nguvu hizi zikiwa pamoja nasi tutapata ushindi. Jina la Yesu lipewe sifa. Tutapata nini? Ushindi. Na wanapo wewe unaona tu kitu gani kinanizuia? Wewe maisha yako ni kama kawaida. Wakikwambia kuja kanisani uombe, kazi yako kubwa ni kuangalia saa nitatoka saa ngapi. Yaani ukiwa nyumbani unasema nitaenda kanisani, lakini ukifika kanisani hizo palome zinakwambia utatoka saa ngapi. Saa mengi ukae hata saa 7 za usiku, lakini ukisoma neno la Bwana kidogo unasikia kulala. It is not you, sio wewe, sio wewe. Kuna katika ulimwengu wa kiroho, kuna katika anga yako wa hawataki upite mahali pale, hawataki upite mahali pale, usonge, usonge katika level nyingine, usonge katika mahali pengine. Shetani hataki, kwa sababu anajua mahali ambapo kwamba unataka kwenda kule, anakuwa ameona mbele. Bwana asifiwe sana. Ndiposa Yesu anaambia wanafunzi wake ya kwamba wakati Roho atakuja, atachukua sio yaliyo yake, atachukua yaliyo ya Baba, naye atawafundisha, atawaonyesha mambo ambayo hamjui, atawaonyesha siri ambazo hamzifahamu. Na siri hizi hazipatikani kwa sababu ya mtu kuambia Roho wa Mungu anasema. Siri hizi zinapatikana wakati ambapo umeingia sana ndani ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo umezama ndani ya maombi, ndipo utaweza kusikia zile lugha ambazo utaweza kutamka, sio lugha za kawaida. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna mahali ambapo unafika lazima lugha ya mahali pale ianze kunenelewa. Jina la Yesu lipewe sifa. Lakini ukiona kwamba umefika mahali unasikia kwamba ukitaka kutuma maombi unasikia kitu nakwambia, wewe wacha. Au unasikia unakazwa na mkojo, unataka kwenda kukojoa, unakazwa na haja, ama wakati ambapo unataka tu kuanza maombi unasikia simu inalia. There is an operation ambayo inafanyika katika ulimwengu wa kiroho. Kuna operation ambayo inafanyika na lazima ukaweza kuvaa mavazi ya maombi. Mavazi ya maombi sio kanzu nyeupe. Mavazi ya maombi sio kwamba kanzu nyeupe, sio kilemba kirefu. Mavazi ya maombi ni kujiconnect katika ulimwengu wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Jeremiah in the book of Lamentation chapter number 3 verse 1 analia akisema namna gani? Yaani najaribu kuasha katika maombi, nataka tuombe. We are finishing the month of May. Tunamalizia mwezi wa tano. Tunaingia katika mwezi, the number 5 ni namba ya rehema. Umetembea katika rehema ya Mungu katika mwezi wa tano. The number 5 is number of grace. Aje kwamba ukaweza kumtafuta, ukaweza kumwambia niko hapa na kuhitaji Bwana. Jina la Yesu lipewe sifa. Maombolezo ya Yeremia 3 inasema nini? Mstari wa kwanza na pili.
Against me time and time again throughout the day.
Amen. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 22 na 23.
You have invited us to a feast. Death, the terror that surrounds me. In the day of the Lord's anger, there was no refuge or survivor. Those whom I have borne and brought up, my enemies have destroyed.
Mstari wa 23. Kwa hiyo maombolezo hiyo.
Maombolezo 3:23, 22 na 23.
Throughout the Lord's mercies, we are not consumed, because his compassion fail not. They are new every morning. Great is thy faithfulness.
Amen. Mimi ni mtu aliyeyaona mateso kwa fimbo ya ghadhabu yake. Ameniongoza na kuniendesha katika giza, wala si katika nuru. 22 anasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Ni mpya kila asubuhi, uaminifu wake ni mkuu. Yeremia anasema kwamba alikaa katika mateso. Anasema kwamba vitu vilivyovisonga alikuwa anatembea ni kama kwa giza. Hakujua kesho yake. Alilia na kuomboleza. That's why wanaiandika Biblia hiyo, mwandishi ameita lamentation. Mtu ambaye anaomboleza maisha ambayo anapitia sio maisha mazuri. Maombolezo hayakuji kama wewe uko katika raha. Watu ambao wanaishi kwenye maombolezo ni watu ambao machozi yanafuata. Lakini anasema kwamba ni rehema zake Mungu hatukuangamia. Sio wewe. Ni rehema za Mungu korona haikumaliza. Sio wewe, sio wewe. Usijigambe, sio wewe. Ni rehema za Bwana zilifanya hatukuangamia. Anasema fadhili zake ni mpya kila asubuhi. Inua mikono zako mbele za Bwana. Tunataka tuombe. Uko mahali hapa siku ya leo kwa sababu ya kuomba. Haujui kama sio Roho wa Mungu kuongoza, siku yako ya kesho utakuwa wapi? You don't know your tomorrow. That's why I'm telling you, it is not all about your friends. It's all about connecting yourself to your Redeemer. Worship. Asante.